Kumsikiliza Emmanuel AMUNIKE, shabiki wa Simba Sports, ana mawili ya kutuambia, atachambua au ataongea kishabiki. Dabi ya Kariakoo leo ni Aprili 16, tunasubiri timu muda na saa zenyewe zikaribie, tuende tukautazame mchezo huo, na baadaye hapo pia tutazungumza nao kuhusiana na mchezo huo. Ayoma Media tayari tuko hapa kwa ajili ya kuletea habari kamili. Nyuma ya kamera ni Alhaji Zuberi Mputa, naitwa Zaina Muhammad na huyu hapa ni Emmanuel AMUNIKE. Bwana kwema?
Kwema, habari za leo?
Safi, mzima?
Namshukuru Mungu, tumeamka salama.
Tueleze, una lipi la kutuambia? Unatuchambulia au unatuongelea kuhusiana na mchezo wa leo kama shabiki?
Tutoe uchambuzi kiufupi kwanza.
Tupe tathmini ya kile ambacho kinakwenda kujiri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika 90 zitatamatishwa na Jones Rukia.
Ndiyo. Kwanza kabisa kwa mujibu wa rekodi zilizopo tangu mwaka 1965 mpaka leo, Yanga na Simba wamekutana mechi 106. Simba akishinda mechi 31, Yanga akishinda mechi 38, sare 37, clean sheet Simba 32, Yanga clean sheet 44. Simba akiwa na magoli 131 amemfunga Yanga na Yanga akiwa amemfunga Simba magoli 151. Lakini kwa leo ukiangalia timu zote mbili zimekuwa zimeadvance kidogo kwa upande wa uwekezaji, squad depth, wana wachezaji wazuri, lakini pia wana misuli ya ukomavu kwa michuano ya kimataifa. Ni timu pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati ambazo zinatoka kwa taifa moja zikiwa zimetinga hatua ya robo finali ya michuano ya CAF. Kwa mantiki hiyo ni mechi ambayo inaweza kuwa ngumu kwa pande zote mbili. Haitabiriki kwa magoli kwa haraka haraka mpaka mmoja aingie kwenye mfumo wa mwenzake. Kwa maana ya kwamba jukwani utaona viongozi wa Rivers United, tutaona viongozi wa Wydad Casablanca kama advanced team wamekuja kusoma mchezo, kuangalia ni kati ya Yanga na Simba nani anacheza, wanacheza mchezo wa aina gani.
Tumealika wageni leo.
Kwa hiyo wachezaji wanaokuwa kwenye pitch kucheza mechi ya leo kwa maana ya Simba na Yanga hawatakuwa wepesi kuruhusu nafasi kwa maana ya kupeleka majibu mepesi kwa timu hizo pinzani, kwa maana ya viongozi wa Rivers na viongozi wa Wydad Casablanca. Kwa mantiki hiyo ukiangalia mfumo wa Robertinho sasa hivi amejenga pattern nzuri, amekipata alichokuwa anakihitaji. Anaenda na mfumo wa 4-2-4 au 4-2-2-2, lakini pia 4-1-3-2. Kwa mfano mechi ya Vipers na mechi ya Horoya, Kanouté alicheza free, alikuwa anacheza namba 6 ya chini akiwa free mwenyewe anacheza kwa mfumo wa 4-1-3-2. Kwa mantiki hiyo hatuweza kuona kadi nyingi za njano kwake. Lakini pia alicheza vizuri mpaka mashabiki wakawa wanashangaa, mbona leo Kanouté hana kadi? Ni kwa sababu alikuwa anacheza free. Nikiangalia mfumo wa Nabi wa 4-2-3-1, akiwa na mshambuliaji mmoja ambaye anaweza ku unlock defense line ya timu pinzani kwa maana ya Simba. Mfumo huo akiutumia, lakini anaweza akabadilisha kwa maana Simba katikati na viungo kama Saido, Chama, Mzamiru na Kanouté, viungo wanne ambao baadaye wanapanda kuwa 4 4 4 4 4 4 1 4, wanaenda viungo kuanzia mmoja mpaka wanne au watatu mpaka wawili au wawili mpaka watatu kwenye kushambulia, kufanya overloading, wakati Yanga akiwa anafanya build up, maana yake wanaenda kuwa wengi. Wanacheza mpira unaitwa numerical superiority, wanapiga pasi nyingi nyingi za kasi kuelekea katikati mwa goli, kumtafuta Jean Baleke ambaye anakuwa anasimama mwenyewe kuweza kufunga magoli au kutoa assist pia. Lakini pia kwa mfumo huo sasa Robertinho akiutumia, lakini pia na Nabi akatumia labda mfumo wa 3-5-2 kama alivyofanya kwenye mechi ya nusu finali ya FA kule Mwanza. Anaweza akijaza viungo watano katikati na wingback wawili wenye kasi za kushambulia na kushuka kukaba, kama Musonda na Moloko at the same moment. Inakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili. Ni ngumu sasa sana kufungua beki ya backline ya nini ya Simba. Lakini Robertinho mfumo alionao ni mgumu sana kumfunga. Kwa mantiki hiyo anakaba sana, anashambulia sana, shambulia na kukaba kwa pamoja. Tusubiri baada ya dakika 90, kipenga cha Jones Rukia kitaweza kuamua nani mshindi, ila atakayeweza kuingia kwenye mfumo wa mwenzake ndio ataweza kufungwa magoli. Magoli yanaweza sio mengi.
Unaona kuna mtu ataingia kwenye mfumo wa mwenzie siku ya leo?
Baada ya dakika 90 kuna mmoja anaweza akaingia kwenye mfumo wa mwenzie na kuweza kupoteza mechi. Simba, ukisikiliza maoni ya mashabiki wa Simba na maoni ya mashabiki wa Yanga, wengi wanaonyesha kwamba kila mmoja ni mwamba ngoma anavutia kwake. Kwa upande wa Simba atangaze ubingwa kwenye mechi yetu. Ngumu sana. Lakini pia mtu kama Jones Rukia, mechi nyingi zenye uzito aina hii ndani na nje ya uwanja anaweza mara nyingi anaziba Ndio.
Kuna suluhu itapatikana katika mchezo leo au lazima kuna mtu apigwe, apigike, anyanyasike?
Mpira ni 90, ikitokea sare basi sare labda ya magoli. Lakini sare ya 0-0 kwa timu zote mbili zina takwimu nzuri. Simba na magoli 60 ya kufunga, Yanga na magoli 50. Simba akafungwa magoli 14, Yanga akafungwa magoli mangapi? 11. Kwa hiyo timu zote zina washambuliaji wazuri. Huku Yanga unamuona Morocco anakaba, anashambulia, anaingia kama inside forward. Kuna Musonda amewaka moto, kuna Mayele, kuna Aziz Ki. Huku Simba unamuona Ntibazonkiza, unamuona Boko, unamuona Moses Phiri, unaona Baleke, unamuona Chama. Kwa hiyo timu zote mbili ni ngumu sana kucheza bila kufungua nyavu leo. Kuna mmoja atafungwa na ikitokea sare basi ni kwa mapenzi, ila mimi naona.
AMUNIKE, ukuta Young Africans unaozungumziaje? Wamekuwa na machaguo mengi, anaweza kacheza Ibra Baka na Mwamnyeto, lakini Dickson Job na Mwamnyeto, lakini pia Lomalisa pembeni, Kibwana Shomari ametumika mechi mbili za pale Chamazi, amefanya vizuri pia.
Yanga kimsingi wana squad mbili. Wana vikosi viwili kuendana na game approach, mechi husika wanaenda kucheza. Mwalimu anaweza akapanga kikosi akampa ushindi, akapanga kikosi akampa ushindi. Ni tofauti kidogo na Simba. Simba tuna kikosi kimoja niseme na robo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kimoja na robo, kuna baadhi ya wachezaji ambao ni ngumu sana kuvaa namba za wenzao.
Simba na kikosi
Kwa mfano, unamtoa nani, kama mwalimu anaanza na Chama na Ntibazonkiza kwa pamoja. Ntibazonkiza akitoka, ni muda huo nani anaingia kuvaa viatu vyake? Umeelewa? Kama anapumzika Mohamed Hussein, nani anavaa viatu vyake kwa haraka haraka? Gadiel Michael hayuko kwenye form kiasi kile. Umenielewa? Kama anapumzika Jean Baleke, tunajua Moses Phiri anaweza akacheza, Boko anaweza akacheza. Lakini kama anapumzika kwa mfano mtu kama Chama, nani anaingia kuvaa viatu vyake? Ndio maana nakwambia Simba hatuna vikosi viwili, kwa maana kikosi kipana, tuna kikosi moja na robo. Yanga ana vikosi viwili. Kwa upande wa backline ya Yanga wana wachezaji wawili wazuri ambao ni center back kwa maana ya Mwamnyeto, lakini pia na Baka, pia na Jobu, lakini pia mtu kama Bangala anaweza kuvutika, anatoka katikati anakuja kucheza center back. Kwa hiyo mwalimu ana option tofauti tofauti, wana backline nzuri sana, ndio maana kwenye ligi hawajaruhusu magoli mengi.
Bato ya Khalid Aucho na Mzamiru Yassin kiungo punda pengine itaendelea leo.
Mpira Simba na Yanga mara nyingi unaamuliwa na viungo wachezeshaji na viungo wakabaji. Una mpira huu kwa leo unaenda kuamuliwa eneo lile lile la katikati. Kama Aucho anapata kadi nyingi za njano kwa sababu ya eneo analolicheza. Ukimpa option ya kucheza mbele moja kwa moja namba 8, si mzuri, si mwepesi wa kupata kadi nyingi, ila akishuka anapata kadi nyingi. Na mtu kama Mzamiru Yassin akicheza juu namba 8 si hapati kadi nyingi sana, akishuka chini kucheza sasa anapata kadi nyingi sana. Bato yao itaendelea kwa sababu Aucho ndo supplier. Anavyokuwa anacheza mpira, yeye ndo anaenda kwa mikimbio ya mpira. Tofauti na Shwaboy ambaye anaenda kwa mikimbio ya timu. Shwaboy anakimbia na mikimbio ya timu nzima. Huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa. Kwa hiyo anajua namna ya kusweep, kupiga pasi ndefu au fupi au kuamua kufunga ndani. Lakini mtu kama Aucho anaenda na mikimbio ya mpira. Mpira umeenda huku, yeye ameenda huku. Mpira unaenda huku, yeye anaenda huku. Kwa hiyo Mzamiru Yassin sasa atachanganyikiwa, amkabe Aucho kwa kwenda naye as a man to man, tunaita man to man, man to man, au Mzamiru Yassin abaki ili Kanute aende na nani? Na Aucho. Otherwise itamlazimu Ntibazonkiza kushuka katikati kusaidiana na Mzamiru na kusaidiana na Kanute kwa pamoja. Hiyo itafanya sasa Yanga waanze kwa press. Lakini kama watafunguka wakamwacha Kanute acheze mwenyewe, kama ataanza Mzamiru na Ntibazonkiza wawe free, Chama ndo atakuwa free mara mbili. Na hiyo sasa itakuwa ni maswali magumu kwa mabeki wa Yanga ambao Robertinho atakuwa anamuuliza Nabi kwa muda huo.
Shukrani sana.
Asante sana.